Mahali nilifungua kaduka kulikuwa na watu walikuwa wamerent hapo karibu na hiyo duka yangu. Kawa kuna mama moja akawa ananitamani na mimi nikamtamani, na tukaendelea tukawa urafiki. Tulipokuwa naye urafiki,
Saizi unakuwa urafiki naye bado uko na mke.
mimi niko na mke. Ni katika hali ile ya unajisi, ile tu ile ya tulipo sasa kuwa urafiki na yeye, hatukwenda kwa muda mrefu.
Yeah.
Baadaye kidogo kukawa mimi bado nikaingia katika kanisa, nikawa mtu wa kanisa, na ikapangwa kutakuwa na kesha ya Disemba kuruka mwaka kwangu. Na mimi mwenyewe najihoji na ninajijua. Wakakuja na tukaruka mwaka. Lakini tulipokuwa tukiruka mwaka, kuna jambo moja iliniingia katika roho yangu kwamba ninatenda dhambi. Na sasa Mungu amenibariki mpaka ushirika imekuja kwangu ya kuruka mwaka. Nimeteuliwa kwa watu wengi, nikaambiwa ni kwangu. Sasa mimi baada ya kesha, huyo mama alikuja kwa duka, nami nikamwambia sasa, kulingana na vile uliona kwangu, mimi nimeamua kuwa sitaki mambo ya uhusiano na mwanamke wa nje. Nayo mama akaniuliza, una uhakika vile unasema? Nikamwambia ndio.
Na yeye alikuwa ameolewa?
Naye alikuwa ameolewa. Sasa nilipomwambia nina uhakika ya vile ninasema, akaniambia hutaenda mbali. Mimi nikaona tu hiyo ilikuwa ni matisho tu ya kawaida. Baada ya kitu kama wiki mbili hivi, ndipo akatuma msichana wake kwa duka yangu. Naye msichana alipokuja kwa duka, akakuja kwa duka, akakuja akakaa hapo kwa kiti ya duka, ile kiti nilikuwa nimeweka hapo, akakaa akakaa. Baadaye akatoka na mama yake hakuweko, akatoka na akaenda. Nikamwambia ukienda salimia mamako. Msichana alipoenda, alienda na sijui wakafanya namna gani, kufikia masaa ya jioni nikasikia ninatafutwa. Mimi nilikuwa kwa duka tu, nikasema wenyewe wananitafuta watanikuta tu hapa. Nikawakakuja. Huyo mama akakuja akaniambia, wewe ulishika mtoto wangu sijui nini. Haya, mimi nikatulia. Nikamwambia kama ni hivyo umeona, uliniambia juzi sitaenda mbali, tena sasa umeanza kuleta maneno mengine. In fact mimi sikuwa najua mambo ya jela ama hiyo mambo ya raping. Nilikuwa behind news. Sikuwa najua hiyo mambo. Mimi nikanyamaza. Jioni nikaona askari. Mimi nikashikwa nikapelekwa katika kituo cha polisi.
Polisi.